Ongoza njia.
Sisi kama leaders wa Afrika tuko tayari kulisha ulimwengu. Tuko tayari kuiondoa aibu ya Afrika kutegemea chakula kutoka kwengine. Tuko tayari kufanya hivyo.
Tena kwenye nchi ya.
Mimi ni Edward Saraganda Mabirika. Mradi huu naujua kutoka uibuliwe, na mimi ndio nilikuwa mojawapo ya wanasemina tuliopelekwa kusoma KTC Moshi kwa ajili ya mradi huu. Baada ya kuja, hili bwawa lilijengwa mwaka 2008 na wakulima wakajisajili ikiwemo na mimi. Lakini pamoja na hayo yote, mpaka muda huu tumeona mabadiliko ya bwawa hili. Limewawezesha wakulima wengi kupata mazao ya chakula na biashara kwa ajili ya kuuza mpunga. Wamejenga nyumba asilimia ya wanakijiji hata 50. Nina shukurani sana kwanza awamu iliyopita iliyopokea huu mradi ilifanya vizuri sana kutukumbuka wakulima, kwa sababu hichi kilimo kinapoibuliwa tunaona wananchi wanapata manufaa makubwa tofauti na kilimo cha kienyeji. Maana wanazipatia chakula kingi kwa ekari moja, thamani ya magunia au 35, 25 kulikoni magunia 8 kwa ekari moja kwa kilimo cha kienyeji. Kwa muda huu naomba endelee kuboresha mradi ulioharibika kiasi sehemu katika sehemu ya maboresho ya matupio ya maji, kuna sehemu iliharibika, lakini wakakubali kuendelea kukarabati.
Naitwa Gaspari Patrick. Bwawa hili kwa ukamilifu wa ujenzi wa hili bwawa kama likikamilika, manufaa yatakuwa ni mengi, kulingana na kwamba vijana wengi kwanza watapata ajira humo mbugani za kupanda mipunga, kupalilia mipunga, kuvuna mipunga. Kwa hiyo watapata mambo mengi, basi na chakula kitakuwa ni kingi. Kwa mfano watu watalima mboga mboga hapa, ikiwemo nyanya, mwenye kulima tikiti. Kwa hiyo mimi namshukuru sana tu Rais, azidi kuendelea kutujali sisi wananchi wa chini ili mambo yaende vizuri huko mbele. Cha kuiambia sisi tunaishukuru sana, iendelee kazi tu kutuendeleza kutujengea mabwawa kama haya, tupate ajira, watu wajikimu kwenye kilimo zaidi.
Kwa majina anaitwa Martin Francis Mgangaruma, ni meneja msimamizi wa mradi wa ukarabati skimu ya Ulyaanyama. Skimu hii inatekelezwa, inafadhiliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo na mtekelezaji ni Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi Runeko Investment Company kwa gharama ya shilingi bilioni 3, ambapo kazi zinazofanyika hapa ni ujenzi wa mfereji kilomita 2.15, ujenzi wa barabara za mashambani kilomita 4 na ukarabati wa eneo la spillway ya bwawa. Kukamilika kwa mradi huu kutawezesha eneo la umwagiliaji kuongezeka kutoka hekta 122 kufika hekta 322. Ina maana kutakuwa na ongezeko la hekta 200 katika eneo la umwagiliaji. Sambamba na hilo ongezeko, kutaongezeka na wakulima wanaolima katika skimu hii kutoka 150 kufika 300. Lakini pia kukamilika kwa mradi huu kutawanufaisha wanufaika zaidi ya 52,000 kutoka katika wilaya ya Sikonge, lakini pia kutakuwepo na kati ya hao kutakuwa na wafanyabiashara ambao watakuwa wanachukua mpunga hapa na kwenda kuuza maeneo mengine ndani na nje ya mkoa wa Tabora. Lakini pia kuna wanufaika kwa upande wa vibarua ambao walikuwa wakifanya kazi za ujenzi katika mradi huu zaidi ya 50,000 kwa kipindi ambacho mradi huu unatekelezwa. Kufikia sasa mradi huu utekelezaji wake umefika asilimia 69 na ni mradi wenye muda wa utekelezaji wa miezi 12, ambapo mpaka kufika mwezi wa 12 tarehe 31 tunatarajia mkandarasi awe amekabidhi kazi hii kwa wakulima ili waweze kuendelea na uzalishaji.